Ukitizama hii picha unaelewa nini? Mimi binafsi ninachokielewa ni kwamba huenda hawa watoto wa ndege wamekufa kwa sababu ya kukosa chakula, na sababu kubwa ambayo iliwafanya wakose chakula, huenda mama yao aliyekuwa akiwajibika kuwaletea chakula alikwenda kuwatafutia chakula, lakini hakuweza kurudi. Sababu ya kuto kurudi ni nini? Huenda mama yao aliuawa. Huu mfano unaturudisha katika maisha yetu ya kawaida kabisa. Nataka kusema nini hapa? Nataka kusema hivi, nyinyi mliopo makazini, mmeajiliwa au I don't know, labda mnafanya kazi gani huko sijui. Wewe hapo kaka au wewe hapo dada, unajaribu kufelisha mtu, unajaribu kumfanya mwenzako aonekane mbaya kwa bosi wako, unajaribu kutengeneza mazingira mwenzako afukuzwe kazi au ashushwe cheo au kitu chochote kitokee tu katika maisha yake ambacho kwa namna moja ama nyingine kinaweza kikamfelisha. Please, nakuomba uache. Mfano huu wa hawa ndege ni mfano wa huyo mtu ambaye wewe unajaribu kumfanyia huo ubaya. Haujui nyuma yake kuna watu wangapi ambao wanamtegemea. Unavyojaribu kumfelisha, akifeli utapata laana za watu wengi sana ambao wako nyuma yake. Acha kufanya hivyo please. Play part yako, fanya kazi zako, subiri riziki yako, Mwenyezi Mungu akubariki kwa namna yako. Acha kupiga vita watu, acha kumpiga vita huyo mtu. Hujui nyuma yake watu wapo wangapi ambao wanamtegemea. Leo akifeli huyo, umefelisha watu wengi sana nyuma yake. Please, mwache bwana.